Me, over to you.
Thank you very much, Bwire. Indeed, here in Nakuru City, the situation is very much alike with wherever you are, Bwire. Here we have the business community camping outside their businesses instead of inside their businesses, waiting for clients because of the uncertainty that has been seen following the plans to have protests maybe later in the day. At the moment, we have very heavy police presence. We have anti-riot police at various strategic locations, ensuring that everything is going on smoothly. And with me here are some of the business persons. Pengine tukianza na jina lako, utueleze pengine hii siku imewaathiri vipi kibiashara?
Kwa majina naitwa Yusuf Mohamed Haji. Mimi ni mfanyabiashara hapa Nakuru, na kweli kabisa siku ya leo tumepata madhara kubwa kabisa, kwa sababu leo mji ya Nakuru imekuwa ni kama holiday. Wateja wako, wafanyabiashara wako na uoga, hata ukiangalia maduka mingi zimefungwa. Sisi hata kuliko kukaa ndani ya duka, tuko nje ndo tunaongojea wateja wetu. Wengi hata wale wateja mbalimbali wanatupigia simu, tunaambia bado mambo haijakuwa mzuri. Kwa hivyo askari pia ni wengi, na tunashukuru serikali vile imeweka ulinzi ya hali ya juu kabisa. Ile maandamano ingine ya last month ya tarehe 25 hapa Nakuru ilikuwa ni shida sana. Maduka zetu zilivunjwa, tukaibiwa, na hata wafanyabiashara wengine saizi hawana chochote, na ilituathiri kabisa. Ndio maana siku ya leo tumeogopa, tumekuwa na hofu, biashara zetu tumefunga, town hakuna watu, ni maaskari tu wamejaa. Kwa hivyo tunaomba serikali itusaidie kabisa kupambana na hii hali ngumu, kwa sababu nafikiria sisi pia tunachangia sana economy ya hii Kenya kama wafanyi biashara ndogo ndogo, pia sisi tunachangia uchumi ya Kenya, na hii biashara yetu ndio tunategemea kulisha naye watoto wetu na kusomesha naye watoto wetu na mambo zetu pia tunategemea biashara yetu. Kwa hivyo ningependa kuomba serikali iweze kulinda kabisa biashara zetu, kwa sababu biashara zetu zimekuwa zikivamiwa na tunaogopa. Vile vile tunaomba serikali iweze kuongea na Gen Z ili tujue shida iko wapi.
Na pengine naona kuna baadhi ya wanabiashara ambao wameamua tu kujilinda. Ni hatua gani imefanya mchukue hii hatua ya kujilinda ilhali bado tunaona kuna maafisa wa polisi?
Unajua tuliogopa vile ile maandamano ingine ya tarehe 25 mwezi wa 6 biashara zetu zilivunjwa. Sasa saizi wafanyabiashara wameamua tukuje tukae tuchunge maduka zetu isivunjwe, kwa sababu tukivunjiwa tu hizi mabiashara yetu mingi ni loan. Tumechukua loan, sasa ikivunjwa tunakosa kitu ya kulipa ile loan, tunadaiwa shule, tunadaiwa, tunakuwa na shida mingi sana.
Asante sana. Niweze kuzungumza na kaka hapa. Tueleze jina lako na pengine siku ya leo, pengine maandamano ama hali imewaathiri vipi siku ya leo?
Kwa jina yangu naitwa Gibson, wengi unifahamu kama Kibonge, lakini kwa siku ya leo tumeweza kuadhirika sana, maana biashara mingi zimefungwa. Hata mimi ninapofanya kazi katika duka hili leo limefungwa kwa sababu ile maandamano ilikuwa tarehe 25 ambayo tulianza kuvamiwa sana. Hata mimi mmoja kuadhiriwa, maana niliweza kupata hapa goons wakijaribu kukata, lakini niliweza kuprotect ambayo hawakuweza kufaulu kuiba. Na sasa siku ya leo tumesema haina haja sisi tukae nyumbani tutegemee askari, maana hata askari wanapokuwa na goons wakuwe, askari wanapotoka tu kidogo goons wanaingia, wanafanya shughuli zao, wanaelekea. Ndipo unaona hata wale watu wale wanaoandamana kwa haki hawaandamani area ya biashara na waadhuru biashara yoyote. Lakini sasa goons wanapoingilia kwa hiyo maandamano ndio inazidi kuwa mbaya, maana askari nao wanaenda kutawanyisha waandamanaji, hawaangalii pande ya magoons. Na sasa leo tukasema sisi wenyewe kama biashara wadogo wadogo tutachukua hatua kwa mikono yetu. Na mimi jambo moja naomba vijana, wakati vijana tunaposema Ruto must go, Ruto must go, tunajua ndio hali ya uchumi imerudi chini mpaka nchi kwenye iko saizi si mahali pazuri. Mimi ile kitu ningependa tu kuomba vijana wenzangu, maana mimi ni kijana, sisi wote tujitoshe kwa wingi, tuchukue ID na tuchukue kura, ndio ili tutakapoenda hata pale kwenye ballot kupiga chaguo yetu, kutafuta kuangalia chaguo, tuchague chaguo sahihi yenye tunajua hii tukiweka itatusaidia nchi. Na ingine ningependa kuwaeleza rais wetu, anapoona jambo kama hili, maandamano kila kona, anashinda kila wakati kwa vyombo vya habari akisema upinzani Ina fund maandamano, upinzani ina fund maandamano. Na tunapotazama kama kaunti tuko nazo kaunti 47, tukiangalia kama maandamano ya tarehe 25 mwezi uliopita kulikuwa maandamano kaunti 35, 37, kaunti 10 peke yake ndio tuliona haikuweza kuandamana. Kama anatuambia ni aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ndiye anafund hiyo maandamano, basi inatuonyesha kwamba Rigathi ana nguvu kumshinda. Na sasa tunamwambia kama yeye anajua yeye ni mkalia serikali pale na anajua chenye inafaa uongozi venye uongozi inafaa, afai kulaumu aliyekuwa naibu wa rais, anafaa kutuambia ninaweka security ya kutosha. Ingine ni kwa Kipchumba Murkomen, huyo ambaye ni waziri wa usalama, anapoambia askari unapoona mtu anakaribia polisi ua, hiyo sio matamshi ya kiongozi, maana kiongozi anafaa kuwa na hekima ndani yake, na anapokuwa na hekima anaambia polisi, anafaa kujua polisi, linda mwananchi wa taifa ya Kenya. Kwa ile kazi amepewa ni ya kuambia askari linda mwananchi wa taifa la Kenya, lakini anaposema shoot to kill, hiyo ni jambo ingine mbaya sana, maana tumekuwa na ma-CS wa security, tumekuwa na Matiang'i, tumekuwa na John Michuki, tumekuwa na Mirugi Kariuki, wote hatujawahi ona akichukua hatua kama hiyo mbaya ya Murkomen. Na mimi ningependa kumwambia kama anajua sema shoot to kill, angeenda kwanza azime ile ugomvi tunaona pande za Baringo, Marakwet ya wizi wa ng'ombe. Kama angezima hiyo wizi wa ng'ombe huko, aujue aambie askari shoot to kill, unaua mwizi, tungekuwa tumekubaliana na yeye amefanya kazi.
Sasa, asante, shukran sana. Those are the views of some of the Nakuru residents here. And the business community is very apprehensive of what may turn up to happen later in the day. As at this moment, the businesses have been disrupted. Most of the traders have closed their shops. Public transport has also been affected, with most of the matatus keeping away from the main terminus, with only a handful of travelers. But as of now, we are still seeing the police in their numbers patrolling along the streets of Nakuru. So, and this is something that we are still keeping an eye on. And for now, we shift to Waiyaki Way and show our viewers what exactly is happening.